Kwanza kabisa hofu yangu mimi ni kwamba hii kitendo cha picha hii kutoka kuvuja imeenda hivi, kwa sababu hizi picha haikuwepo moja, sijui unaelewa, zilikuwepo picha kama 3 4 hivi kama sikosei, zina hizi tofauti kidogo tu. Sasa kama hii imeweza mtu aliweza kuipeleka hii, sijui unaelewa, kinyume na picha ambazo sisi tulipanga ziende kwa ajili ya ile photoshoot. Ile photoshoot ilikuwa ni kwa ajili ya kuuza zile Scottish wanatengeneza. Actually Bongo ni mpya hamna, lakini kule ni Bim South Africa anasema alikuwa anashona aina mavazi ambayo material wise alikuwa anapata huku kwa sababu ni anapata kwa urahisi. Kwa hiyo anataka kuanzia huku kuangalia kama anaweza akapata kitu, picha ambayo ataanzia huku, ile target ilikuwa ni soko lake kule. Kwa baada ya kupiga ile picha, mimi makubaliano yetu sisi alikuwa ni kwamba mimi nipige picha ya peke yangu nikiwa na ambazo zitatumika nikiwa na ile aina ile ya sketi. Umeona? Sasa kitendo cha picha ambayo mimi tulipanga itumike haijatumika, afu zimetumika picha ambazo tulisema hizi hapana zote zikatumika, kwa sababu mimi nilizijua zile picha na nazijua zile picha. Kwa sababu mimi ndo nilipiga zile picha, lakini kwa sababu zilikuwa kinyume na maadili, nikasema hapana, hizi picha siwezi mimi kuzipeleka popote, sitaki zitumike kwa ajili ya nini? Ya, kwa sababu zitanifuata kwenye muziki wangu, zitaniharibia mimi kwenye, zitatia damage kwenye career yangu. Kwa hiyo mimi nilijaribu sana kusisitiza zile picha hapana zisitumike. So kitendo cha zile picha kutumika na shindo sasa, yani najisikia kufanya kitu ambacho na, yani na hadi sasa hivi niko katika situation ya kutokuelewa haswa ni yani nimpe malalamiko, kwa sababu nimejaribu tumempeleka hadi Amber Lulu, tumempeleka hadi kituo cha polisi, jaribu kutoa maelezo, lakini si, yani nashindwa kupata picha kuamini ni either ni yeye moja kwa moja au ni wale jamaa ambao tulipiga nao picha, kwa sababu wao bado hawajatoa official ya hiyo program yao wanataka kuifanya, lakini style imetumika, picha imeenda, sijajua sasa nani amehusika kwenye hii link hapo. Sasa picha inayotoka inaonekana iko na imewekwa hadi final touches, imewekwa kama mali, yani imewekwa vitu ambavyo sio vile ambavyo mimi nilikuwa nafahamu jinsi picha ambavyo ile ilikuwa, sijui unaelewa. So ni kitu kidogo ambacho mimi kwa upande kimenivuruga sana na yani hapa ninapoongea sasa hivi kimenifanya nimefanya vitu ambavyo mimi sio hivyo, yani mimi sio mtu ambaye naweza nikaanza kumpeleka mtu kituoni, especially mtu kama yule Amber Lulu nampeleka kituoni, sijui kama atalala au hatalala, kwa sababu uongozi wangu unabidi uingilie kati hili swala. Kwa hiyo ni vitu vinaenda katika hali ambayo kiukweli nimefanya siku yangu imekuwa mbaya sana. Mashabiki wangu nimewakwaza sana, nimewakwaza sana mashabiki wangu aisee. Kiasi cha kwamba yani nafasi pia natumia kuomba radhi, unajua inabidi niombe radhi na sio tu mashabiki, hadi familia, watu ambao wamekuwa wakinisupport, unajua wamekutana na kitu ambacho sasa wananiambia sisi tunakusupport wewe, watu wangu wananisupport mimi hawanisupport kwa hizi mambo za mitandao hivi scandal, mimi nawapelekea kazi ndo wanapenda. Sasa inapotokea vitu kama hivi, kwa hiyo yani ni kitu ambacho naweza nikasema yani kimenifanya nimeharibu siku yangu. Once nimekuta zile picha, I say naweza nikasema kwamba labda ni sijui sina cha kufanya, niachie time tu, manake picha tayari imeshafika, ipo tayari kwa watu, na ni kazi kumwambia mtu mmoja mmoja aliyepost aishushe aifute, kwa sababu tayari image ishaenda. So mimi naomba labda niombe radhi kwa watu ambao tayari umeona ni kitu ambacho kilikuwa nje ya uwezo wangu na sio kitu ambacho kimetoka kwa idhini yangu. Yani inabidi niombe radhi, sio kwa sababu nimekifanya mimi, lakini kwa sababu ni mimi ndo naonekana, lazima niibebe huu msalaba. Kwa maana naomba radhi sana kwa sababu sijapendezwa na hicho kitu, na imefanya nimechukia hadi ile aina yenyewe ile idea ya nia yao ilikuwa ni nzuri, lakini jinsi ilivyoletwa imeletwa vibaya kiasi kwamba imefanya hadi nimechukia tena ile idea ya ile style ilikuwa imenifanya mimi nifanye ile photoshoot. I swear to God. Yeah, Amber Lulu sasa hivi yuko kituoni na anafanya, actually nimeambiwa kwamba yuko anachukua maelezo ajue kwamba ni nani alihusika, kama sio, sababu bado anasema yeye sio yeye. Sasa mimi bado sitaki kuamini kwa sababu nipo katika hali nimechanganyikiwa, unajua, na ni kwamba nashindwa kumtarget moja kwa moja ukiacha hao watu wawili. Sasa sijajua hii kitu imefikiaje hadi kufikia imekuja mitandaoni, lakini ndo sijui, lakini naweza kusema labda tuache tuangalie kulingana na labda polisi watakavyobananisha, huwezi jua, inaweza ikawa ni yeye amehusika au la. Lakini mi kiukweli hii swala limeniharibia siku. Yaani kama ungeweza kuona masaa matatu yaliyopita hapa nilikuwa katika hali gani. I say, cha mwisho mimi naomba radhi sana, naomba radhi kwa Watanzania wote kwa ujumla. Naomba radhi kwa kuwa ni mimi nimeonekana kwenye ile picha, though haikuwa ni lengo langu. Sikuwa nafikiria kabisa kupeleka kitu kama kile. Yaani Tanzania yoyote nimemkwaza, kuanzia wazazi, mamangu mzazi nyumbani, najua utanisikia. Nafurahi kwamba umenielewa, unajua. Lakini mimi japokuwa wazazi nyumbani labda wameelewa, naamini na deni huku kwa mashabiki, unajua. Mashabiki ni sehemu ya ni wazazi, unajua ni sehemu yangu mimi ya maisha yangu, ni kazi yangu. Inamaanisha bila wao mimi tena sina sababu ya kuendelea kufanya muziki. Kwa maana hiyo nachoomba Watanzania wote wachukulie hichi kitu kimetokea mimi ni tatizo ambalo huenda lingemtokea mtu mwingine yoyote. Naomba yani ni kitu ambacho mimi natamani nirudishe masaa nyuma, nione kwamba hichi hata ile photoshoot ni cancel, lakini ni hivyo, imeshafikia hatua hii. Mimi nalibeba kama la kwangu tena, ni sura yangu, na mtu yeyote ambaye anahisi anahusika nitabidi nimwajibishe. Na hilo swala nimeshaanza kulifanya sasa hivi, na actually sitaki kusema sana watu tunafikiria nini kufanya au nini adhabu, lakini mi ningeomba kwa upande wa watu kwanza nipate dhamana yao, waamini kabisa kwamba hili swala alikuwa kutoka katika sehemu ya kupeleka kwenye mitandao. Of course ni mimi, lakini sikuweza kukubali zile picha ziende kwenye jamii kwa sababu ni picha ambazo of course ni kinyume na maadili, na mimi siwezi, na ndio maana ukifuatilia mimi sikuposti hizo picha. Ni picha nimezikuta boom tayari ziko kwenye mitandao. So I say mi nachoweza kusema kwa watu, naomba radhi sana, naomba msamaha sana familia, wa mashabiki wote, wadau, naomba ili swala walibebe, na mimi niko radhi kuhakikisha vitu kama hivi haviwezi vikajirudia tena katika system yoyote ile, kwa sababu ambacho nimekigundua sasa, ile picha imeonekana inafaa sana, labda ndio maana yule mtu aliyeamua kuipeleka ile picha aliipeleka, sikuelewa ameipeleka kwa lengo gani, sijui umeelewa kwamba ni tayari ni tabia za wasanii zimeonekana, unaelewa, taswira ya wasanii imekuwa ikionekana ni ya watu kufanya vile vitu, kitu ambacho sio sawa. Wasanii hawatakiwi kujitengenezea system za kwamba, nilikuwa juzi tu naongea na watu kwamba sisi wasanii tuna nguvu kubwa sana kuwafanya watu wakatuamini sisi kwa kitu chochote, sio mpaka tuaminishe kwa kupiga picha za uchi. Inamaanisha kwa kutokea kitu kama hiki, mimi kwangu mwenyewe nafsi yangu inanisuta, naona nini nimeleta hiki kimetokea. All in all, mimi naomba radhi tu kwa watu, kwa sababu sina cha kuongea tena, nitaongea nini? Picha zimefika tayari kwa watu. Nilichoomba mimi ni kuomba radhi, naamini nilichokifanya nimekikosea, kwa sababu uthubutu wa kuweza kuruhusu mazingira kama yale, hata zile picha kuwepo katika mikono ya mtu yoyote ni sio kitu ambacho nilitakiwa kukiruhusu. Inamaanisha na sababu ya kuwajibika kwa hili, lakini naomba radhi. Kikubwa ni hicho, mimi naomba radhi, wanisamehe wa Tanzania kwa ujumla. Lakini kwa upande wangu wa pili, mimi serikali itawajibisha nao watu wangu wengine.
Anapiga pale, anakataa nini pale? Mohamed anaingiza kule karibu.
Acha kuwa na stresi, furahia intaneti bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.